Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania, na moja kwa moja tuwamulike wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekwisha mtambulisha striker la mabao kwelikweli mnyama huyu hapo ni Christian Lionel Ateba Yao Mbida, striker ambaye klabu ya Simba imemsajili kwa msimu huu akihitimisha usajili ndani ya klabu ya Simba tokea pale katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria. Christian Lionel Ateba Yao Mbida, mshambuliaji ambaye awali alikuwa anakipiga pale katika klabu ya FC Dynamo Douala ya pale nchini Cameroon, na ni mshambuliaji huyu wa timu ya taifa ya Cameroon. Alishawahi kuitwa na kocha namzungumzia Rigobert Song katika kikosi cha timu ya taifa Kameruni kwa ajili ya kuqualify kuelekea kombe la dunia mwaka 2026 katika mchezo dhidi ya Libya. Na hapo ni semaji la CAF pamoja na afisa habari nikizungumzia mwandishi wa habari wa klabu ya Simba James Samuel akiwa anazungumza hapo. Huyo ni afisa habari ama ni mwandishi wa habari wa klabu ya Simba kama ambavyo ilivyo kwa Alwatan Abdulaziz pale katika klabu ya wananchi Young Africans. Na huyo ni mshambuliaji wa Simba ambaye kocha wa Simba Fadlu Davids ameona kwamba amwongeze ndani ya kikosi mara baada ya kutoridhishwa na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ambayo hivi sasa inaongozwa na wachezaji kama kina Steven Mukwala, Joshua Mutale, Fred Michael Kouablan, na hivi sasa klabu ya Simba sasa ina uwezekano kuachana na golikipa wao nambari 1 raia wa Morocco, namzungumzia Ayubu Lakred. Huyo hapo ni Christian Lionel Ateba Yao Mbida, mshambuliaji mpya klabu ya Simba ambaye amesajiliwa kwa msimu huu. Hii ni Sports Package, endelea kuwa nasi katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania.
Amezingatia ubora aliyokuwa nao na Ateba hatujamtoa nyumbani. Ateba tumemtoa kwenye timu yake akiwa ameshafanya pre-season, anajiandaa kuanza majukumu yake mapya. Simba Sports Club tukaenda tukamchomoa, tukamnunua kwa fedha nyingi na hatimaye hii leo ametua unyamani rasmi. Lionel Ateba ni mnyama mpya kwa mkataba wa miaka 2. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kufanikisha usajili huu. Ateba sio mchezaji wa kawaida kawaida ambaye unaweza ukamfikiria wewe umewahi kumuona. Na niseme tu kwamba kwa miaka hivi karibuni hatujakuwa na mshambuliaji wa kaliba ya Ateba, kuanzia ubora aliyokuwa nao kuja mpaka kwenye wasifu aliyokuwa nao. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Ni mchezaji ambaye anajua kutimiza majukumu yake na umri wake wa miaka 25 unamruhusu yeye kufanya kazi. Kwa hiyo Ateba anakuja kuondoa ile shida ambayo ilionekana tangu tukiwa pre-season hadi kwenye mechi za ngao ya jamii. Shida kubwa ilikuwa ni kwamba timu inatengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi zile hazitumiwi kuwa magoli. Sasa nani anakuja kutumia nafasi za kina Awesu Ali Awesu? Nani anakuja kutumia nafasi za Jean Charles Ahoua? Nani anakuja kumsaidia Steven Desse Mukwala? Ni Ateba anakuja kurahisisha mipango pale mbele. Kwa hiyo wanasimba watambue rasmi ya kwamba tumepata mshambuliaji, lakini mshambuliaji wa kaliba kubwa kweli kweli, mshambuliaji mwenye hadhi, na nazungumza hapa mwenyewe anasikia.
Anasikia.
Sijasema nimemlisha maneno. Ni mashine kweli kweli ya maana. Ni anapokuja kuungana na striker refu kuliko goli, itakuwa ni mwendo wa kupachika mabao tu. Na mimi kusema kweli nina imani naye kubwa, na wanasimba wote wana imani naye kutokana na ubora aliokuwa nao. Na Ateba moja kwa moja anaingia kwenye kikosi kwa sababu tayari ameshafanya pre-season na timu yake ya zamani. Yani hapa yuko fiti. Hata kesho anaweza akapewa gwanda akaanza kubonda na wanasimba wakafurahi.
Kwa namna ambavyo umemwona Ateba, hebu kuwa jicho sasa, waambie mashabiki wetu.
Unajua mchezaji unamuona kwa jicho tu.
Hilo ndo naitaka mimi.
Mimi jicho langu la kitaalamu, huyu bwana anajua mpira.
Ndio. Ndio.
Anajua mpira sana.
Ndio.
Unajua mwana mieleka ukimuona huyu bwana mieleka.
Ndio.
Mwana masumbwi huyu mwana masumbwi, Steady show huyu steady show, na mtu wa boli ukimwona huyu ni mtu wa boli.
Sumbwi. Wa boli.
Ateba ni mtu wa boli kweli kweli. Kwanza ameenda hewani, Ehe, alafu ameshiba, alafu ana uzoefu mkubwa, atakuja kutusaidia pakubwa sana Ateba.
Ndio, mtu kweli. Ndio.
Namuona Ateba akiwa mfungaji bora msimu huu.
Msimu huu.
Yeah, namuona.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu kitu gani kitamshinda unafikiri?
Ndio. Ndio.
Amefunga Cameroon, amefunga Algeria, anashindwaje kufunga hapa Tanzania?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini viongozi wetu tumefanya chaguo sahihi sana kumleta Ateba na atakuja kutengeneza ufalme mkubwa sana hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Afrika itakwenda kumtambua rasmi Lionel Ateba, na hakuna mtu akaitwaga Lionel alafu akawa zamwamwa.
Ajibu.
Wakina Lionel ni watu wa kutishatisha vibaya mno.
Lionel Messi,
Lionel Ateba,
Lionel Ateba.
Tofauti ni mataifa tu, lakini ubora ni ule ule.
Kuna picha yake na Eto'o uliona ile?
Ni ndugu.
Wana undugu. Kaka.
Udugu wa kisoka.
Kaka.
Udugu wa kisoka.
Haya kaka, tumalize. Atakuwepo kuna mechi na Tabora?
Mapendekezo ya mwalimu ndio ambayo yatakayoamua, lakini sisi jukumu letu ni kumleta na kesho Ijumaa tutampeleka Bunju kwenda kumkabidhi rasmi kambini, aende akaione kambi yetu ya pale Mbweni, na baada hapo tutampeleka uwanjani Mo Simba Arena, aende akaione akauone uwanja wetu, na moja kwa moja maana yake ni kwamba anakwenda kuanza mazoezi. Leo jioni mratibu wa timu Abasi alikuwa kwa Sunderland pale kwa ajili ya kumchukulia vifaa vyake vya mazoezi. Maana yake ni kwamba kesho akikanyaga Bunju anakuta vifaa vyake viko kamili gado kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka kesho ataanza majukumu yake, mwalimu ataamua kwa sababu vibali vyake vyote vimeshapatikana, ITC sijui ni nini nini nini, na hapa kilichobaki ni vibali vya kazi, vibali vya kazi hapa ambavyo kesho tunavigundua kijana anaanza majukumu yake. Kwa hiyo Jumapili asipokuwepo uwanjani atakuwepo jukwaani kwa ajili ya kuwasalimia na kuwaona wanasimba katika uwanja wa KMC hapo kwenye mechi yetu dhidi ya Tabora United.
Semaji, niseme asante, tunakushukuru sana.
Ateba.
Ngoja, unataka kumkaribishe?
Welcome to Simba Sports Club.
Ngoja. Wait, Ateba, wait.
Welcome to Simba Sports Club.
Thank you, bro.
This is your best choice ever to join this club.
Thank you.
And the whole Africa now will come to know you.
Thank you, bro.
You understand?
I understand.
Wish you all the best.